Sote tunafahamu changamoto iliyopo katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna tatizo la zana za kuzimia moto na uokoaji. Nafikiri hata nyinyi wanahabari hilo mnalifahamu. Lakini naomba niwaeleze tu kwamba serikali inashughulikia changamoto hiyo. Serikali inafahamu hilo tatizo, na niwatoe wasiwasi tu kwamba ni la muda mfupi. Kwa hiyo tuna imani serikali yetu ya awamu ya 5 inayoendeshwa au inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli itashughulikia tatizo letu kuhakikisha kwamba jeshi letu la zimamoto liko vizuri katika vifaa vya kufanyia kazi.
Kwenye labda hapo kwenye zana ambazo unazungumzia, kuna zile specific kwamba zipo ambazo zinatosheleza au kuna ambazo zinahitaji kuongezwa?
Zipo ambazo zinatosheleza na zipo ambazo zinahitaji kuongezwa. Na sina orodha hapa, lakini ningefahamu kwamba kutakuwa na swali kama hilo, nafikiri ningekuwa nimeandaa vipi vinahitaji viongezwe na vipi vinahitaji vinunuliwe. Kama nilivyoongea awali, nimesema kwamba jeshi letu linakabiliwa na uhaba wa baadhi ya vitendea kazi. Sasa huo ucheleweshaji itategemea ni mambo mengi. Inaweza ikawa labda taarifa zimechelewa kufika. Sasa watu wanaweza wakafikiri labda zimamoto amechelewa, lakini taarifa zimechelewa kufika. Na kingine inaweza ikawa hilo swala la vitendea kazi. Lakini sisi si lengo letu kwamba taarifa ya tukio itolewe afu tuchelewe kufika kwenye eneo, sio lengo letu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo ya kuzima moto au janga lolote. Ni wajibu wetu kuwahi kwenye tukio. Sasa basi, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wanapoona majanga kama hayo, moto na mengineyo ambayo yanahitaji huduma za jeshi, basi na wajitahidi kutumia njia nyepesi ambazo zitaweza kutufikia ili na sisi tufike kwenye tukio.